Habari za wakati huu mashabiki wa soka na mashabiki wa United. Nataka tuongee kidogo leo kuhusu Captain El Magnifico Bruno Fernandes. Kwa nini nataka kuongelea kumuhusu? Kwa sababu sijui kama ni mimi peke yangu, lakini kuna pindi ambazo huwa nahisi kwamba Bruno Fernandes akiwa pale klabuni kwetu, jinsi anavyocheza na kila anachofanya, ninahisi hatumpi nafasi au kama klabu haimsaidii kuweza kuonesha full potential ya kile ambacho anaweza kufanya. Yaani namaanisha kwamba ninafikiri kwamba Bruno Fernandes ana uwezo mkubwa zaidi kuliko ule ambao tunauona. Yaani mchezaji ambaye anaweza kuwa mchezaji mkubwa sana kuliko vile ambavyo tunaweza kumuona. Kwa hiyo nafikiri kwamba angekuwa klabu nyingine ambayo labda ina timu nzuri zaidi, labda kocha bora zaidi au mfumo mzuri zaidi, naamini kwamba angeweza kufanya vizuri zaidi ya vile ambavyo tunaona akifanya pale klabuni kwetu. Kwa nini nasema hivyo? Hebu nikupe takwimu kidogo kumhusu Fernandes alafu uone jinsi ambavyo jambo hilo ni sahihi. Kwa mfano, katika mechi ambayo imechezwa ya mwisho ya Ureno na Scotland, Bruno Fernandes ametengeza nafasi 6 za magoli na pia amefunga goli moja. Lakini katika mechi 18 zilizopita za Ureno, Bruno Fernandes amehusika katika magoli 22 katika mechi hizo. Ukija pia katika Premier League, katika misimu miwili ambayo imepita, Bruno Fernandes ameshika nafasi ya kwanza kwa expected assist chini ya Erik ten Hag. Unajua maana yake nini? Maana yake hiyo ni kwamba kuna nafasi nyingi ambazo anazitengeneza ambazo haziwi assist, zinaishia kuwa expected assist kwa sababu maybe mastriker wake hawazitumii vizuri au labda wachezaji wenzake hawatumii vizuri nafasi hizo ambazo anazitengeneza. Lakini pia katika msimu uliopita na misimu mingine iliyopita, mara nyingi tumekuwa tukimaliza ligi Bruno akiwa miongoni mwa watu ambao wametengeneza nafasi nyingi zaidi za magoli katika ligi. Lakini unashangaa kwamba katika misimu yote hiyo United tunamaliza tukiwa na magoli machache sana au tukiwa tuna negative goals. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Bruno Fernandes anatengeneza nafasi nyingi sana za magoli, lakini wenzake hawazitumii, na hivyo badala ya kuwa assist au kuwa magoli zinaishia kuwa expected goals, expected assists. Maybe angekuwa na watu bora zaidi au labda mfumo bora zaidi au labda club bora zaidi, naamini kwamba angekuwa anamaliza msimu akiwa na assist nyingi sana kuliko vile ambavyo tunamuona. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu hizo unaweza kugundua kwamba huenda ni mchezaji bora zaidi ya vile ambavyo tunamuona na anaweza kufanya vizuri zaidi akiwa sehemu nyingine, au labda sisi tukibadilika, labda anaweza kufanya vizuri zaidi ya kile ambacho tunaona akifanya. Jambo lingine zuri kuhusu Bruno Fernandes, hapa kuna mambo mawili ambayo nitaongelea. Jambo la kwanza ni fitness yake. Kwa kweli Bruno Fernandes ni mchezaji ambaye haumii mara kwa mara. Ni mtu ambaye kila mara utamuona akipatikana uwanjani. Kwa mfano, katika career yake ya soka amecheza mechi karibu 599 hivi, lakini katika kipindi chote hicho amekosa mechi 6 tu akiwa majeruhi. Hiyo ni fitness ya level ya juu sana ukilinganisha na wachezaji wengine. Jambo la pili ni discipline yake katika kucheza. Bruno Fernandes ni mtu ambaye kocha akimpa maagizo, akimwambia acheze nafasi yote, yuko tayari kufanya hivyo bila kunung'unika. Mashabiki wa soka wa United, nyinyi ni mashahidi kwa sababu tumeona Bruno akicheza, kuna kipindi amecheza center back, kuna kipindi amecheza central midfield, amecheza central attacking midfield, amecheza kwenye wing zote mbili, upande wa kulia, upande wa kushoto, na pia hivi karibuni amekuwa akitumika kama mshambuliaji. Sio nafasi yake nyingi anazocheza, lakini bado Bruno anatumika na akienda sehemu hizo anajitahidi kufanya kile anachoweza kulingana na maelekezo ya kocha bila kunung'unika na kujitahidi kutimiza kile ambacho timu inataka. Hiyo ni discipline ya hali ya juu sana ambayo nafikiri angekuwa sehemu nyingine wangeitumia vizuri na angekuwa na matokeo mazuri sana. Huenda tungekuwa tunasikia Bruno akigombania Ballon d'Or, lakini akiwa United inakuwa ni ngumu kufanya hivyo. Wasiwasi wangu ni nini? Kwa kiwango hichi ambacho anacho na umri ambao unaenda, kwa sababu sasa hivi amefikisha miaka 30 juzi, maanake ni kwamba huenda akawa anahitaji mafanikio zaidi ambayo anahisi kwamba hawezi kuyapata klabuni kwetu. Kwa hiyo licha ya kwamba ana mkataba mpya ambao unampeleka mpaka mwaka 2027, Lakini mikataba ipo tu, lakini anaweza kaja klabu ambayo iko serious ikatoa hela na Bruno tukamkosa kwa sababu huenda akataka kwenda klabu ambayo itamhakikishia mafanikio zaidi ya kile ambacho anapata akiwa United. Lakini vyote vile kwa kweli ninaamini kwamba Bruno Fernandes ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye tukibadilisha mfumo, labda Ten Hag akijaribu kutengeneza timu ambayo inamzunguka, nafikiri anaweza kuwa msaada mkubwa klabuni kwetu na anaweza kufanya United ifike kule ambako tunatamani kufika. Vipi maoni yako? Labda mimi na overrate, labda mimi na mjaji sivyo. Na maoni yake kujua unahisi nini kuhusu Bruno na wewe una, tafadhali tuandikie maoni yako hapo na tutafurahi kuyapata maoni yako. Tutakutana hapa tena wakati mwingine. Hii ni United TZA.